Naam, unatazama makala Elewa Sheria yanayokujia kila siku ya Jumanne tukijielimisha maswala ya sheria. Leo tunaangazia mjadala ambao umesheheni mitandao ya kijamii kuhusu ubinafsishaji wa mali ya umma au mali ya serikali. Kuna yale makampuni ambayo yalikuwa yameorodheshwa, pendekezo likatolewa kwa takriban makampuni 11 hivi kubinafsishwa. Kesi ikawasilishwa mahakamani, mahakama imesitishwa kwa muda mchakato mzima. Leo tunataka kutolewa tope sikio kuhusiana na swala hili. Ubinafsishaji ni nini? Na kwa sababu wengi kuna mmoja alikuwa ameandika mtandaoni kwamba imekuwa unajua wale wachuuzi wanaosema ni ya leo, ni ya leo, Kenya inapigwa sale, yule atakuja wa kwanza ndiye atapewa yale majumba. Na sasa ni kama tumepoteza ule Ukenya, wana sababu ya kuwa na wasiwasi.
Pengine ni vizuri Mkenya tu aelewe huu kubinafsisha ni kwa lengo gani, na nchi nyingi ambazo zimekumbwa na zigo la deni, hasa ambalo deni ni kubwa. Kwa mfano serikali inaangalia inaona deni hili ni kubwa, mojawapo ya interventions inakuanga huu ubinafsishaji, kwa sababu kama una deni kubwa, kama tunavyojua Kenya deni ni kubwa, wewe ambaye ni kiongozi ama yeyote yule ambaye ana hayo mamlaka, jukumu lako kuu ni kuhakikisha ni vipi tutaweza kujisitiri kutokana na hili deni. Na wakati unabinafsisha, na hii ndio inakuanga sababu kubwa sana ya kubinafsisha, si kwamba italeta mapato makubwa, ni zaidi kupunguza gharama. Hizi kampuni ambazo ni state corporations mara nyingi hizi ambazo ni state corporations mara nyingi inaweza kuwa ni kuendeshwa, haziendeshwi kwa njia inayofaa, na ndio maana Wakenya wanaweza wakatoa kauli ya kusema badala ya kubinafsisha, kwa nini msibadilishe pengine mageuzi? Kwa sababu jambo ambalo linakuanga constant kwa kampuni hizo ni kampuni ambazo hazifanyi vizuri kabisa, na si tu kutofanya vizuri ama kutoweza kuendeleza shughuli za kawaida, zinachukua mtaji mkubwa kutoka kwa serikali, kwa sababu tunajua kama kwa mfano kampuni ina wafanyikazi, lazima wale wafanyikazi walipo, wasipolipwa kuna trade union, kwa hivyo ambayo itaisukuma serikali. Kwa hivyo wakati inakuwa privatized, mara nyingi si kusema kutakuwa na mageuzi na kwamba wote ambao wanafanyia kazi ile kampuni wataondoka, japo hilo linakuanga linafanyika sana, kwa sababu kama tulivyosema, mara nyingi yule ambaye anakuja ambaye ni mtu binafsi ataongozwa na faida na jinsi atakavyotengeneza faida. Mara nyingi unapata ni kampuni ambayo ipo chini sana, ndio utengeneze faida. Moja ya mambo ambayo yanafanyika ni pengine kuwa ruhusu watu waende nyumbani, kwa sababu unajaribu kutotumia a lot of resources. Lakini si kwamba inauzwa ama ni mikakati tu ya kujaribu kutengeneza uchumi.
Na yule ambaye anaichukua, tuseme yule ambaye usimamizi umeenda kwake sasa, akachukua usimamizi wa jumba kama lile la utengenezaji maziwa au tuseme jumba la kutengeneza sukari, shirika lile, kisha aendeshwe vibaya, ile faida mliodhani kwamba itapatikana na kosa kupatikana, au usimamizi huo mbovu, kuna mwingilio wote ambao serikali ina nafasi ya kuingilia kati katika suala kama hili?
Ndio. Hii Privatization Authority, ndio maana tulisema kuna weledi. Huku kubinafsisha hakufanywi tu, lazima ipigwe msasa kabisa, lazima utaratibu ufuatwe kikamilifu, na huku kunafanywa ili kusije kukatokea mambo ya mismanagement ama mambo ya kusema ndio mlisha binafsisha, lakini hapana tofauti na jinsi ilivyokuwa na tayari mali imeachwa kwa ya umma. Kabla haijakuwa privatized, lazima wale ambao wanapendekeza ikuwe privatized wajibu maswali mengi sana, kwamba kwa mfano tunategemea mtaji upi kwa muda gani? Ni haya maswali ambayo lazima yaulizwe, na lazima huamki tu, lazima ukuwe na ile proposal, inaitwa proposal ya kusema tukifanya hivi si hata pana uwezekano, lazima hili na hili lifanyike kulingana na mtaji kwanza, gharama kwanza, kuna mikakati ambayo itawekwa kuhakikisha profits zinafanyika. Na sababu pia kukimbilia mpango huo ni imeangaliwa globally, ikaonekana kwamba ni jambo ambalo limekuwa likifaulu.
Na hata hapa nchini yale makampuni ambayo hayakuwa yanafanya vyema yalianza kufanya vyema pindi tu. Kwa mfano napenda sana kutumia Kenya Airways. Kenya Airways miaka 6 tu baada ya kubinafsishwa, miaka 6 profits zilishoot by 60%. Ni juzi tu kwa sababu ya pengine very bad, pengine ya mipango yao ndio wameanza, lakini kwa miaka 6 tangu 19 takriban miaka 30 imekuwa ikileta faida. Na wakati huo kabla huko kubinafsishwa kujafanywa haikuwa inaleta faida. Kwa hivyo ndio kuna kule kuogopa na kuna ile hofu kwamba hakuna uhakikisho kwamba tukishafanya hii kubinafsisha mambo yatakuwa kama yanavyofaa, lakini imeangaliwa na imeangaziwa na ni jambo ambalo limefanyika. CMC Motors pia ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa muda tu hata sasa. Na huko, kwa hivyo ni serikali kujaribu kupunguza zigo ambalo ni kujaribu kutengeneza uchumi, na wakifanya hivyo na vile vile Mkenya tu pia anafaidika. Kwa mfano Kenya Airways wakati ilifanywa nchi binafsi, wakati kampuni kama inafanya vizuri kwa jumla economy ya nchi inakuwa mzuri. Tukiona makampuni mengi kwa mfano ya ubinafsi, nasema kwamba ati huko kubinafsishwa inafaa ifanyike sana, lakini tukichukulia kwa mfano nchini, kama tungekuwa na makampuni yote ambayo ni ya binafsi yanafanya vizuri, pana uwezekano economy ya nchi itafanya vizuri, na huko ndiko kuna jaribu kuelekeza huko kubinafsisha.
Na nitarudi kwa lile swali ambalo limeulizwa na mtazamaji wetu kutoka Kiambu.
Ndio.
Mmoja hapa anasema wanauza pesa ngapi mwanzo tujue ili balance watugawie. Mwingine anasema ni Geoffrey Asanyo kutoka Kitengela. Swali langu ni je, huyu mmiliki mpya au msimamizi mpya wa shirika anaweza kubadilisha tuseme kwa mfano jina la shirika hilo? Tunajua kwa mfano KICC tunaandaa kama taifa mikutano ya kimataifa pale. Kesho anayechukua usimamizi abadilishe KICC, aseme hapa hii level tutakuwa sasa tunauza kuku kesho, ama abadilishe kabisa namna ambavyo shughuli huendeshwa katika lile shirika. Ana haki ya kufanya hivyo?
Kwa bahati mbaya ndio, kwa sababu wakati kampuni inabinafsishwa, kuna wale ambao ni shareholders watakuwa wapya. Hiyo mara nyingi inafanywa na shareholders kupitia ile mikutano yao ambayo inaitwa AGMs na SGMs. Kwa hivyo si kwamba ati ni mtu mmoja atakuja tu amiliki na afanye hayo mageuzi, lakini itakuwa sasa wakati imekuwa privatized inaacha kuwa mali ya serikali. Kwa hivyo serikali haiwezi hata kuwa na haiwezi hata ikahusika kwa njia yote ile. Hata kwa mfano leo waibinafsishe na kesho iporomoke, kwa serikali itakuwa imeondoka, kwa sababu haipeani tu, si eti inaitoa bure. Ni mtu anakuja ambaye anaweka pesa kiasi fulani ambazo amekubaliwa na serikali inaondoka. Kwa hivyo kule kuna ndio.
Haya, umesikia anaitwaje yule mtazamaji wetu Geoffrey Asanyo, umesikia? Wana hiari, wana haki ya kufanya vyovyote vile wanapotaka, wanaweza kubadilisha jina, hata jina la lile shirika. Mwingine anasema hii serikali tulichagua roho safi, lakini imekuja kumaliza maskini. Ni Njue kutoka Embu. Mwingine anasema serikali iruhusiwe kubinafsisha mashirika ambayo hayafanyi vyema. Ni Charles Masoso akiwa Kisumu County. Mwingine anasema Wakenya tusimame kidete kupinga uvujaji wa mali ya umma na wanasiasa. Ni Mwalimu Otunga kutoka Bumula, Bungoma. Na turudi kwa lile swali la Francis kutoka Kiambu. Mkenya anayekereka ambaye hataki kubinafsishwa kwa mali ya umma au mashirika ya umma anaweza kuchukua hatua gani? Kwa sababu awali umetutajia kuna kupitia bunge, umetutajia kupitia mahakama. Tuseme kwa mfano anataka kwenda mahakamani au anataka kupitia bunge, mchakato ni gani? Ni upi?
Kwa Privatization Act kuna kitu inaitwa Appeals Committee. Wakati yeyote yule hafurahishwi ama anapinga kubinafsishwa kwa kampuni fulani na ako na sababu, anaweza akaenda kwa ile Appeals Committee na
Tayari iko imeundwa.
Kwa sasa bado, lakini kisheria ingali, kisheria inafaa kuwa, inastahili kuwa, ndio.
Hakuna. Inastahili kuwepo.
Inastahili kuwa. So anafaa kwenda kwa ile kamiti, na kamiti asiporidhika na uamuzi wa kamiti anaweza aka appeal kwa hiyo kamiti bado. Asiporidhika na uamuzi wa pili anaweza sasa kwenda kwenye mahakama kuu, High Court, ambayo sasa mahakama itatoa orders kulingana na vile kesi ilivyowasilishwa. Na vile vile kuna zile channels, kama hujaridhishwa na mahakama kuu, kuna Court of Appeal, kuna Supreme Court, ana haki Mkenya. Bora ni na katiba inasema inaipa mahakama kuu hiyo Supreme Court jurisdiction kuu ya kusikiza kesi zote ambazo ni public interest. Kwa hivyo kama hujaridhishwa na uamuzi wa High Court, kwa sababu hilo litakuwa jambo ambalo linahusu public, una haki ya kukata rufaa kwenda hadi mahakama kuu na hadi Supreme Court na kupata zile orders. Ndio.
Na awali ulikuwa umetutajia kwamba hatua yoyote inayochukuliwa na serikali inastahili kumfaidi kuwa kwa manufaa ya mwananchi. Mmoja hapa anasema ni Willy Mukhwana kutoka Nyeri, anauliza anauza kule pesa ama afanye maendeleo kwa taifa? Wakati ubinafsishaji unafanywa, mwananchi atarajia kupata faida gani?
Ndio.
Kwa sababu labda wengi wanaona kwamba ni pesa zitakuwa zimeingia. Yeye pesa hizo zinamsaidia vipi? Ni za mtu binafsi au zinastahili kumsaidia kwa njia gani?
Wakati hizi shares zinauzwa, pesa hizo zinaenda kwa consolidated fund, na hiyo inatumika, inafaa itumike kwa njia ya kumsaidia mwananchi. Kwa hivyo haziuzwi tu, zinaenda kwa hiyo fund ambayo sasa kutoka hapo zitatumika kwa njia inayofaa. Lakini vile vile na pengine hii ndio inafaa pengine mwananchi tu ile tu kumsaidia kuelewa ni kwamba hii kampuni, nikizungumza lugha rahisi, ni hii kampuni inafaa kwa wakati hesabu zinapigwa, ni hii kampuni ni hasara, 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 haina faida yoyote kwa Mkenya. Na hasara kubwa ambayo tumeiona ni kuwa kampuni ndio imekuwa kwa muda hata muda, lakini inabidi serikali mara, mara kwa mara itenge kiasi tu kizuri cha pesa kujaribu kuifanya kampuni isimame. Na hiyo ni mojawapo ya hiyo ndio inafaa kuwa nguzo kuu na inafaa pia ikuwe imefanyika kwa muda mrefu, si eti pengine kampuni imekuwa ikifanya vizuri alafu mwaka huu sasa kampuni imekuwa na changamoto fulani alafu sasa inabinafsishwa. La, lazima pawe pamepita muda mrefu tu, miaka hata 10, hii kampuni imekuwa ikifanya hasara baada ya hasara baada ya hasara. Na kama kwa wale ambao watakuwa wanatoa pendekezo, hayo ndio mambo ambayo watakuwa wanaangalia kwamba kwa muda wa miaka karibu 7 iliyopita lazima serikali itenge karibu bilioni 2 ili wafanyakazi wa kampuni hii walipwe ama kitu fulani ilipwe. Si kusema tu hiyo ndio njia pekee ambayo lazima ifanywe. Nikitoa maoni, kuna mambo mengi tu ambayo lazima, ambayo yanaweza, kuna mikakati ambayo inaweza wekwa kwa kampuni ili isimame. Si kila wakati tu lazima tulete watu binafsi. Lakini ile kampuni ambayo haitibiki, wamejaribu zote hizo na kabisa haiwezi ikaokoleka, lakini kuna mtu binafsi ambaye anasema mimi mkinipa nafasi nitaitengeneza. Basi na ni Mkenya tu yule, kwa sababu hata wale watu binafsi si eti sana sana ni watu wa nje, mara nyingi ni Wakenya tu tutakuja wanunue zile shares.
Naam.
Kwa hivyo kama kampuni kuna mikakati itawekwa na isimame, itamfaidi Mkenya kwa njia moja ama nyingine. Kuna
Na ndio mjadala ambao wengi wamekuwa nao wakiuliza, badala ya kubinafsisha, mtathmini endapo shida ya tatizo ni usimamizi mbaya, mbona msibadilishe usimamizi? Endapo ni biashara fulani haifanyi kazi vyema, muone namna ambavyo mnaweza kuweka mipango na mikakati mingine ambayo inaweza kuimarisha ile biashara badala ya kubinafsisha. Na mmoja hapa akasema, Zubeda, hujambo? Sijambo. Ningetaka ufafanuzi zaidi. Iwapo serikali inaweza kubinafsisha shirika kama vile KICC, je, ina maana kwamba wanaweza kubinafsisha mfano bunge la taifa? Endapo tuseme hawaridhiki na bunge, si bunge lenyewe haliko popular na yule ambaye yuko mamlakani, anaweza kubinafsisha bunge la taifa, anaweza kubinafsisha bunge la seneti, anaweza binafsisha State House, aseme sasa hii tunaiuza. Hayo yanawezekana.
Kampuni ambazo zinabinafsishwa mara nyingi ni kampuni ambazo kwa kawaida Zinafaa zikuwe zinaleta mtaji. Kwa mfano Kenya Pipeline inafaa itengeneze faida fulani ambayo inafaa imsaidie Mkenya. Kwa hivyo inafaa kuwa zile kampuni ambazo pengine zinauza kitu fulani ama zinafaa kuwa zikileta mtaji. Kwa hivyo si parliament hao ni wabunge tu ambao tunawachagua kila wakati. Lakini ni kampuni kabisa. Zile ambazo zinabinafsishwa ni kampuni ya kusema mimi kampuni ya Kenya Pipeline nikiingia shughuli itakuwa ile ile, lakini sasa uangalizi utakuwa tofauti. Ndio.
Swali hili ni tofauti. Anauliza, hujambo Zubeda, hebu uliza wakili, International Labour Law inasemaje kuhusu contract? Kwa mfano hii ya TSC na Junior Secondary Teachers ni sawa? Anaitwa Linda Nkatha, intern teacher, JSS Junior Secondary.
Kulikuwa na hiyo kulikuwa na, unajua wale walimu ambao na niliona walimu wakisema wanataka kugoma kwa sababu hawajawekwa kwa mkataba ambao ni permanent. Walimu wanalindwa na hiyo mikataba na ni haki yao. Kwa hivyo pengine nikitoa tu maoni kulingana na swala hilo ni kwamba kisheria walimu wako protected. Kuna sheria ambayo inawalinda na wana haki ya kufanya mgomo ama kutenda kazi kwa sababu kisheria wanalindwa na wanafaa wawe na zile ambazo ni permanent contract. Ndio.
Mwingine anasema ni pesa ngapi kuwasilisha kesi ya kupinga mahakamani? Ni Leonard Wadagoreti.
Unajua wakati unaenda mahakamani kuna expenses pale, si tu haulipi tu kuwasilisha, pengine kuna wakili ambao umeweka pale, so italingana.
Akitaka kwenda mahakamani.
Lakini mara nyingi wakati unaenda mahakamani kwa kesi yote ile, kiasi cha fedha ambazo unalipa kunalingana na the subject matter na value ya the subject matter, so kutalingana.
Naam, kwa zile dakika zilizosalia, mmoja hapa anasema ni Abraham Kimngeno, kidogo huyu ni tofauti. Mmoja anasema ni Richard Kilonzo, National Kenyan kutoka Nairobi, Kenya. Please, Nairobi Kenya. Mimi sikuelewa hata, wakili kidogo umenikanganya. Mali ikiuzwa hairudi kuwa mali ya serikali, lakini kwa mara ya pili umesema kwamba mali yenyewe inaweza kurudishwa na ikawa mali ya serikali. Sikuelewa. Kwa ufupi ndio tu.
Sikusema inaweza kurudishwa, nilisema kwa hizi kampuni ambazo zinauzwa zikishabinafsishwa, serikali inakuwa imejiondoa, lakini kuna mali fulani ambayo ni ya serikali, kwa mfano shamba ambayo ni ya watu binafsi tu. Kuna principle ambayo inaitwa eminent domain ambayo serikali iko na nguvu na mamlaka ya kuweza kuitoa ile mali iwe ya serikali, lakini lazima yule ambaye mali yake, kwa mfano shamba, hii ni sana sana mashamba. Ikiamua kwa mfano nataka kutengeneza barabara mahali fulani na una shamba na ni yako na ni mmiliki binafsi, serikali ina hizo mamlaka za kurudisha, za kufanya hiyo mali iwe ya serikali, lakini lazima yule atakuwa compensated. Ndio.
Mwingine anasema ni Wilson kutoka Chaka nia KCC. Nauliza wakili, anauza alipe deni ama kutengeneza uchumi?
Huku kuuza, unajua tukiweza kulipa deni na tulipe kwa njia rahisi, hiyo ni mojawapo ya kutengeneza uchumi, lakini mara nyingi anauza ili kujaribu kujidhibiti, kwa sababu kama uchumi ni mbaya na kuna hasara fulani ya kuendesha ile kampuni, nikiondoa hilo jukumu la kuendesha ile kampuni ambalo linaleta hasara, nitakuwa kwa njia moja ama nyingine nimejaribu ku improve vitu. Ndio.
Na mmoja hapa kwa ufupi sana ni Kennedy kutoka Kipkaren. Rift Valley Railways kweli ilifaulu? Kuna mashirika ambayo kweli yameuzwa na yamebinafsishwa na yakafaulu? Kwa ufupi sana naomba.
Mengi, niseme tu mengi ambayo yanabinafsishwa yanafanya vizuri. Ndio.
Ben kutoka Embu, jumba litakuwa limeuzwa kwa kabisa ama litakuwa jumba la serikali? Nadhani swali hilo liliweza kujibiwa hapo awali. Mwingine anasema ni tupinge, naomba ikome kabisa, hatutaki kuuzwa. Kenya yaelekea kupigwa bei. Asante sana mwalimu kwa kutuelimisha kuhusu Ubinafsishaji.
Nashukuru.
Natumai Wakenya wameelewa ubinafsishaji ni nini, na endapo hawaridhiki, hatua ambazo wanastahili kupiga katika kupinga hilo pendekezo. Tumekuwa naye Daniel Kabwe ambaye ni wakili, mwalimu wetu wa hii leo. Nasema asante sana kwa kutuazima muda wako na kutuelimisha katika kipindi hiki.
Nashukuru. Asante sana.
Asante. Upande wa pili namwona Ali Manzu tayari na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tukutane tena hapo kesho na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.